Jifunze kusamehe. Huyu ni dada yako Tofa. Nimerudi kwa ajili yako na nipo tayari kuolewa na wewe ili uweze kulisi mkoba.
Mama, hili jambo linawezekanaje? Na kwa nini wifi yangu anyongwe? Na kwa nini Tofa atoe maamuzi kama haya? Mimi nilikuwa naomba nikushauri mama. Ongea na viongozi wa hapa kijijini ili swali lisitishwe.
Mwanangu, mambo ya kijiji hiki hebu yaache kama yalivyo. Subiri ndoa yako.
Ndugu zangu, msichoke Mama Tofa, twende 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 twende. Jamani, hatupaswi kuchoka. Mama Tofa, kama nilivyokuambia, yule pale ni muuaji, anataka kumuua mwanao. Sasa tukijitia uchovu hapa tukasimama simama, maana yake tutamkosa na mwanao atakuwa hayuko salama. Tuondoke. Na kwanza kilichokuleta huku nini kama si ndio hiki hiki? Bila shaka umekuja kumfuata Tofa. Sasa muokoe Tofa, pambana kumuokoa Tofa. Tuondoke.
Mimi sijaja kumfuata Tofa huko. Nimekuja kununua shamba.
Maajabu la. Basi sawa, kama umemfuata Tofa, follow me. Kama umekuja kufuata mashamba, endelea kufuata mashamba.
Mama Tofa, hapa inatakiwa tuwaache waende. Sisi tuendelee na mambo yetu. Hatukuja kukimbizana na watu. Tunatakiwa tufike kwa Mube.
Baba, si umesikia mwenyewe kwamba yule ni muuaji. Tena si muuaji tu, anataka kumuua mwanangu Tofa. Hapo ni mwache aende, twende bwana.
Mama Tofa, unajipalia mkaa wa moto mwenyewe. Hiyo njia unakoenda sio. Unakumbuka nilikwambia vaa buti na kaza mkanda tuingie vitani, na huu ndo uwanja wa vita. Usijisaulishe, kujamba vitani ni kushitua maadui. Ukishindwa kujiongeza, jijumulishe, utapata jibu. Tuondoke.
Dada, yani natamani Sauda wangemkamata huko na kumnyongelea huko huko. Yani naomba dua hapa irudi maiti yake tu. Nilivyokuwa simpendi, sitaki kumuona tena kwenye macho yangu.
Usiombe dua kabla jua halijazama. Subiri kiza kiingie ndio utapata majibu.
Najua mnajiuliza kwa hii picha mnayoiona, lakini picha pekee ndio inadhihirisha hiki mnachokiona. Haya ni maisha ya kweli.
Mimi niseme tu maneno machache. Nimezungumza na Halima na amenifundisha vitu vingi sana. Kaniambia nisitumie nguvu ninapokuwa na hasira. Inatakiwa nishauriane na ubongo wangu ndo kisha nifanye tukio. Maneno yake yamenifanya nionekane ni mjinga na mpumbavu. Kaniambia naweza nikapoteza ndugu kwa ujinga wangu mwenyewe na nikaja kujilaumu baadaye. Na kaniambia nimpende kila mtu, pia nisimhukumu mtu kwa kutizama bila kujihakikishia ukweli wote, kwa sababu hata nilivyoona inawezekana kuna watu wametengeneza ili nione hivyo. Kwa hiyo napaswa kumsikiliza yeye, na amekubali kuolewa na mimi. Kwa hiyo sina shaka juu yake, kwa sababu ni mtu pekee aliyekuja kunitafuta ili nije nipambanie kijiji chetu. Kwa hiyo mimi ni nani? Lazima nimsikilize yeye na nitamuoa. Sitaoa mtu yoyote yule zaidi yake. Na amesamehe kila kitu. Hadithi yake hataki tena hata kuisimulia kwa mtu, kwa sababu yeye ni mama, na mama yoyote duniani anapaswa kutunza siri ya jamii yake. Amekubali kuolewa na mimi, na mimi niko tayari kumuoa yeye.
Halima, mimi naomba tu nikuahidi kitu mbele za watu. Kuanzia leo na siku zote za maisha yangu, nitakupenda, nitakulinda na nitakujali. Kwa sababu nilikuwa nikihisi wewe ni mtu mbaya, lakini hata leo umeokoa maisha yangu. Kumbe wewe ni mwema sana. Lakini pia nimewasamehe wote mlionikosea, na pia naombeni mnisamehe kwa wale wote niliowakosea. Najutia sana makosa yangu.
Nimekubali kuolewa.
We mama we. Kwa hiyo mwenzetu kusoma hujui hata picha uone. Yaani hapo wenzako hawaangalii sura, uzuri wala rangi. Hapa mwendo wa bahati tu shoga yangu, hapa hakuna ndoa. Mwenye ndoa yake kashafika. Kwa hiyo nenda tu kabla hata hujatiwa aibu. Nenda mama, utakuja kuaibishwa bure hapa. Hapa tena ndoa imekwisha.
Ndugu zangu, mimi nafikiri kama Halima ameamua kusamehe, basi na sisi hatuna budi kusamehe. Kutoka kijiji chetu katufundisha amani na upendo. Ni vyema tuendelee kupendana.
Siku zote nitaendelea kuheshimu maneno yako.
Basi mimi naomba tuharakishe jambo la ndoa lipite mapema ili mkoba Tofa aweze kumkubali. Au kama kwako unasemaje?
Jamani, we kaka, Kwani huku kijijini mnakula nini? Mbona unakimbia unapaa kama ndege?
Naombeni mnisikilize kwa makini. Mimi mwenyewe sielewi huyu mdada anakimbia kimbiaje. Sijui amekula miguu ya umbwa ama ni mzimu. Nahisi kama ni ile mizimu ya lambalamba ambao wanakuwaga wanaenda kutafuta mizimu kwenye wachawi, alafu wanakuta mizimu inakimbia, yani inakimbia hatari haionekani. Ndio huyu mdada. Ila achana na hayo. Kwa kuwa tumemtafuta, tumemkimbiza hatumpati, inapaswa sisi turudi kwa mkunga tukatoe taarifa ili tujue nini cha kufanya. Maana tukiendelea kumfatafata hivi tutachoka bure bila ya faida yoyote. Inabidi turudi kule. Mmenielewa?
Hilo swala haliwezekani. Mimi napinga. Hapana, hapana, hapana. Siwezi kurudi bila kumkamata yule dada. Nisikilize nikwambie. Hivi si aibu hii? Vidume vitatu, wanaume watatu waliokula wakashiba, tunashindwa kumkamata mwanamke mmoja. Si upumbavu huu? Hata tunarudi kule kwa mkunga si nyumbani, tunaenda kueleza nini? Yaani sisi tunaeleza nini tuweze kueleweka? Nisikilize Baito, hapa tunatakiwa tupambane. Kama kazama chini tuzame chini. Kama kaenda juu kapaa na sisi tupae. Kwanza wewe si mganga, kwa nini unakata tamaa? Hivi yule Sauda naye kwani mbona anakimbia kama kishandu?
Wewe. Yaani hapa unaongea sana. Wakati tumetoka tunakimbia unatoa ulimi tu kama umbwa. Haya, saizi ushagundua kabisa sisi ni wachawi na huyo mwenyewe Sauda ni mchawi. Ehe, utampatia wapi? Una uwezo wa kupaa wewe? Sasa mimi nakuelekeza ninayejua kila kitu, alafu unaleta kihelele cha ujuaji. Umetokea wapi wewe umbwa wewe? Mwangalie kule sura yake.
Nisikilize Baito. Mimi ninachojiuliza hapa, naomba uniambie ukweli. Yule Sauda alishawahi kushiriki mashindano ya riadha? Au tuache riadha? Pengine hata umetashinda shuleni, alishawahi kucheza yule na ndio maana anakimbia vile. Lakini hatupaswi kuchoka. Hatupaswi kuchoka Vaito. Kumbuka swala la dada yangu limeshindikana. Mimi naenda kumwambia nini Piskali? Naenda kumweleza nini mimi Piskali anielewe ili mimi nikaonekana kwamba nimeshindwa kusimamia majukumu ya dada yangu. Nisikilize. Hatuwezi kurudi nyuma. No retreat, no surrender. Twende mbele tumtafute Sauda mpaka tumkamate.
Mtashuta. Mimi najulia wapi? Hebu nifuateni mimi tuondoke.
Shadafa, kuna haja ya kumsikiliza mwenyeji. Haina haja ya kuimba taarabu kwenye jukwaa la singeli. Tuondoke.
Hili bishi hili. Sijui limetokea wapi. Twende.
Si aibu hii. Mimi naenda kueleza nini sasa? Ah.
Kwa nini mimi ananitokea haya? Nimekosa nini mimi? Najua chanzo cha yote haya ni Vaito. Sasa naenda kumwambia dada yote, kwa sababu Vaito hana shukrani. Alisaidiwa na dada yangu, mimi nilimsaidia Tofa. Leo hii tunaonekana si kitu, kumbe walikuja ili watuzalilishe.
Wewe Kigagula. Wewe Kigagu. Yaani tunakutafuta huko, tunakukimbiza mpaka miguu inataka kungoka, kumbe umekimbilia huko. Aha. Sasa umejileta. Kwa sababu na sisi mbio zetu ilikuwa tukurudishe hapa. Vaito, nafikiri wewe ndio unaye jukumu la kumnyonga huyu Kigagu. Sasa basi, hakikisha unaandaa mazingira mazuri. Na nyewe wengine vipi mshapiga hiyo mbiu kwa ajili ya wanakijiji wote kuja kushuhudia swala la huyu mbwa huyu akifariki? Jamani, sinauliza. Au tumnyonge, tumkamate tu tumnyonge. Kwani tunashindwa kumminya huyu hata sisi wenyewe?
Ndugu yangu, kuna mambo mengi yamepita. Kwa hiyo kwa sasa naomba kuwa mpole, maana Sauda unayemwona hapo ndio amekuja na Halima.
Ni macho yangu au sijasikia vizuri? Halima yuko hai? Na Halima karudi humu? Una bahati mbwa wewe. Yaani hicho ndo kimekuokoa.
Sawa, kama ndio hivyo hakuna kesi kweli. Tuendeleeni na shughuli ya ndoa ya dada yangu ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Hapa hakuna ndoa tena, kwa sababu sisi mlengo alikuwa ni Halima na Halima tayari ameshapatikana. Kwa hiyo hakutakuwa tena na ndoa ya dada yako.
Nini? Yaani kwa hiyo kwamba hakuna ndoa tena kuhusu dada yangu. Ah. Basi asanteni kwa hii fedha. Sasa dada yangu yuko wapi?
Dadako ameshaondoka tayari.
Jamani, mimi naona hili swala mimi niende nikatoe taarifa kwa waganga wengine, alafu ndo tutakaa kikao ili tujue mipango ya ndoa inapangika lini, yaani ndoa inafanyika lini. Nadhani hapa kila mtu arudi nyumbani kwake akapumzike, ila mimi naelekea huko kutoa taarifa.
Sawa, kafanya hivi.
Vava, kuna kitu nataka nikuulize. Tulipotoka nyumbani, wewe ulisema kuwa pamoja na yale mengine yote tunayoyafuata huko, lakini ulisema cha pili utamfuata mwanao. Lakini cha ajabu, Machibya tumemuona hapa na hujamchukua. Kwa nini?
Hapana, nimemwacha kwa sababu nataka kamwambie Makoko kuwa niko hapa kijijini. Najua Makoko atawataarifu waganga wenzake ili waweze kutuwekea mitego. Kwa hiyo inatakiwa tuwe kwa mbe tukaweke mambo sawa kabla hawajaweka mitego yao. Naomba tuondoke.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi huruma huyo.
Captain Makoko, samahani. Kuna kitu najaribu kubawabu lakini sipati majibu yake. Ni kwa nini udiriki kumtaja Sauda pale kwenye harusi?
Ni kwa sababu ya usalama wangu, kwa sababu yeye mwenyewe kashalopoka, lakini mimi haikuwa dhamira yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilishiriki katika hilo jambo, ila kwa kuwa ishalopoka ikabidi niongee ukweli ili kujiweka salama. Ndio maana nikakutaja na wewe pale ili kuwepo na ulinzi pale itapotokea tatizo, niwe tayari nina kinga. Unajua siku zote unapoona adui anataka kuzidi mbinu, basi lazima na wewe ujiandae ili ujue jinsi gani ya kumshambulia.
Ni sahihi. Tunaambiwa ukitaka kuruka sharti uagane na nyonga. Na leo ndo naamini msemo wa wahenga kwamba samaki mtembea mdomo wazi ndiye mnaswa na ndoano. Wewe ndo baba ambaye nilikuwa nakuhitaji kwenye maisha yangu. Lakini kabla sijasahau, leo nimekutana na baba.
Baba gani?
Ni Vava.
Vava? Ina maana Vava amerudi kijijini?
Katika harakati za kumkimbiza Sauda nikutana naye, lakini sijui ni wapi alipoishia, kwa sababu kipindi tunamkimbiza yeye alikuwa nyuma.
Vipi kaka? Kinaendelea nini?
Kiukweli hakuna chochote kinachoendelea. Na Rumaina, mimi najua maumivu unayoyapitia, ila nikuombe kitu. Unajua kisicho riziki hakiliki. Unaonaje ukaachana na haya maswala, halafu uweze kuangalia mbele Mungu amekupangia nini? Nazungumza hivi nikiwa na maana. Unajua wale walikuhitaji kwa sababu, na vile vile wanakuacha kwa sababu. Mimi nikuombe, achana na haya maswala, kwa sababu tunaweza tukaforce ukaingia kwenye hii ndoa, halafu ukaenda kupata tabu mpaka ukajuta kuingia kwenye hiyo ndoa. Raha ya mapenzi umpate anayekupenda na wala sio wewe kumpenda mtu.
Kaka, fanya chochote kwa ajili yangu. Nampenda sana Tofa kwa sababu ni mwanaume ambaye nilimpenda kabla sijamuona na niliwahi kumuota kwenye njozi.
Sawa, nikiwa kama kaka yako nitajitahidi kulipambania hili, ingawa kuna ugumu na uona mbele yangu. Kama nilivyokuambia hapo awali, wale hawakukupenda, walikuhitaji wewe kwa sababu. Ila nitajaribu kuzungumza na baba, halafu tuone yeye atashauri nini. Ila sitapenda uendelee kuwa mnyonge, sitapenda uendelee kuwa na mawazo, kwa sababu kufanya hivyo hata mimi kaka yako unanitia unyonge.
Mwandola, kiukweli mwenendo wako nimekuwa siuelewi kabisa, na usichokijua, hii dunia ina mambo mengi sana yanayofurahisha na yanayosikitisha. Hivyo basi, chaguo ni lako, utaamua kucheka au kusikitika. Ndugu yangu, toka yule binti akanyage kwenye huu uwanja, wewe umekuwa ni kiguu na njia, yaani umekuwa ukae sehemu moja, umekuwa unalandalanda kila dakika. Yaani wewe umekuwa ni kama umeme, unazimika unawaka. Mwandola, ngoja nikwambie kitu. Hicho kitu kama ndicho kilichokuleta mjini, basi endelea nacho, lakini kama una malengo yaliyokufanya utoke huko na kuja hapa mjini, basi achana na hiko kitu, kwa sababu sio kitu kizuri. Rafiki yangu, unajua hapo awali uliniambia kuwa kuna watu hapo nyuma na kutegemea. Sasa usiwaangushe. Lakini pia hapa mjini watu wapo kwa maslahi yao binafsi.
Kido, naiona ishara ya taa nyeupe inayowaka kwenye maisha yangu, na sio maisha yangu tu, ni maisha yetu sote. Yule mwanamke sio mwanamke wa kawaida, ni mwanamke ambaye anajua nini anachokifanya. Na haya mabadiliko yangu yasikutishe, nipo kwenye kutafuta, ndio maana nafanya haya yote. Usinifikirie vibaya kaka, sitofanya jambo lolote ambalo litakuja kukuumiza wala kuniumiza mimi. Bado sijatoka kwenye malengo yangu.
Mwandola, mimi ninavyokuona wewe unapima kina cha maji kwa macho. Sasa basi, iko sio kitu kizuri. Unajua wewe unaweza ukadhani hapo upo kwenye kutafuta, lakini kumbe sivyo. Wewe Mwandola ni kama kocha, alafu unacheza mechi na timu pinzani. Hao wapinzani wako wanatafuta namna wewe kukutia kwenye mfumo ili wakufunge. Yanayosemwa yapo, na kama hayapo basi hapo njiani anakuja. Nikwambie kitu, kwenye vitabu vyote vya dini vimeandikwa na kusisitizwa sana kwamba hawa watu tunatakiwa tuishi nao kwa akili, sio akili tu, lakini jitihada Pamoja na maarifa makubwa ndani yetu.
Asante kwa kunikumbusha niendelee kubaki kwenye uhalisia wa maisha yangu. Labda nikuondoe hofu tena na tena. Nacheza mchezo huu nikiwa na umakini mkubwa sana. Na historia yangu nyuma kabla ya hii mechi, nilikuwa nikishinda kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa sitakuwa na uhaba wa mbinu. Nitazitumia zote ambazo nilikuwa nazitumia kwenye mazoezi.
Sawa. Nafikiri kila kilichokuwa na mwanzo huwa kikosi kuwa na mwisho. Ndugu yangu, mimi nikutakie safari njema hii safari uliyoanzisha, na Mwenyezi Mungu akusimamie sana. Lakini kisichoriziki huwa hakiliki, na mtaka nyingi na saba hufikwa na mingi misiba. Sasa jukumu ni lako, kunyoa au kusuka.
Machibya, unajua Vava ni kaka yangu na ni baba yako pia, ila najua kuna vitu vingi sana kuhusu Vava vifahamu. Unajua ndugu yangu ana mambo mengi sana ya maajabu. Vava haogopi kuua wala kumdhuru mtu. Kwa hiyo kwanza kuwa makini unapokuwa unatembea kwa barabarani, kwa sababu naamini mpaka anaamua kuja kijijini kashatazama kwenye dira picha yake na kujua nini kinaendelea, na nina uhakika anafahamu kabisa wapi ulipo. Sasa wewe ni mwanangu ambaye ninayekupenda sana, na toka siku ambayo nimegundua kwamba wewe ni uzao wangu, niliahidi kukusimamia na kukulinda. Kwa hiyo naomba nenda porini kanichimbie mti wa msasampeke, uniletee mizizi yake ili nitengeneze ulinzi kwako na kwangu. Kama atakuwa amekuja na nia mbaya, basi asiwezi kukudhuru wala kunidhuru mimi.